Spotlight.
Tumekutana na brother Mr Blue Babylon Busy, ni moja kati ya watu ambao wamehudhuria pia kuaga kwa Gardner G Habash. So atazungumza pia amefahamiana naye vipi na anatoa pole zake kwa familia kwa namna gani.
Mr. Blue, kwema?
Kwema, vipi ndugu yangu?
Pole sana.
Asante sana, kazi ya Mungu.
Sawa sawa. Tuambie kuhusiana na tunakufahamu ulishafanya kazi na Bwana Gardner G Habash muda mrefu.
Sana.
Tueleze ulivyokuwa unamjua na baadhi ya makuzi ambayo pia unakumbuka kwa namna moja ama nyingine za uhai wake.
Mimi Gardner mimi bwana alikuwa kama kakaangu, au sio? Alinichukua mara kwanza kukutana naye ilikuwa ni show za Fiesta. Alinialika nikafanya show yake. Baada ya hapo akanipa show ingine, ndo tukaanza kufahamiana kama mtu. Lakini baadaye alinichukua kama mdogo wake, akanilea, akanifundisha, na hata albamu yangu ya pili hiyo inaitwa Yote Heri, yote yeye ndo alisimamia, na alikuwa ni kama babangu, ni kama kakaangu, na watu wote nafikiri mnajua hicho kitu.
Yeah, kabisa kabisa.
Kwa hiyo ni vitu kama hivyo.
Okay. Ni muda gani mlifanya kazi labda?
Mimi nimefanya naye kazi Gardner kuanzia mwaka 2005 na 6 mpaka na 7. Lakini baada ya hapo tulikuwa tunaendelea kuwasiliana kama kaka, kwa sababu hata kipindi cha mwisho wakati yuko hospitali pia niliongea naye.
Ni kitu gani kwa Mr Blue kimebaki kama kumbukumbu kutoka kwa Gardner G Habash kwa miaka yake 51 ambayo ameishi hapa duniani?
Kwanza upendo wake na vitu vingi. Nakumbuka mamangu aliumwa sana na nilikuwa sina fedha, nikampigia yeye, akamchukua mamangu akampeleka hospitali akamtibu. Na nakumbuka pia alikuwa ananitafuta mimi kwa sababu nilikuwa ni msanii ananimiliki, alafu sina simu. So unajua maisha mengine ya kisanii yanavyokuwa. So nakumbuka nilimfuata akaniambia mbona sikupati? Nikamwambia bwana simu yangu ile kidogo inasumbua. Alitoa line kwenye simu yake na akanipa simu yake. Na pia Gardner ni mtu ambaye mtu wa kwanza kunifanya mimi nimiliki gari, kwa sababu alishangaa sana kuniona sina gari. Akaniambia basi kwenye albamu yako hii ningependa sana hii hela yako yote nisikukabidhi wewe, twende mguu kwa mguu ukachukue gari.
Okay.
Kwa hiyo unaona jinsi gani alikuwa ni mtu aliyochangia mafanikio yangu makubwa mpaka mimi kuwa hapa.
Okay.
Ni mmoja wa watu wanahusika sana kwenye historia yangu ya muziki. Yeah.
Tuambie kuhusiana na moment ambayo kwenye moja kati ya ngoma zako alitokea kwenye video yako, nakumbuka.
Narudi.
Yeah. Moment ilikuwaje? Yeye ndo alitaka ama wewe ndo ulihitaji ama director ambaye alimhitaji pia kwenye video yako?
Ile alitaka mwenyewe. Alitaka mwenyewe kwa sababu ile nyimbo alitokea kuipenda, na tulivyoenda pale tulikuwa tuko tu na yule msichana. Nafikiri kuwa mwalimu kuigiza ilikuwa ni ngumu kwa sababu walimu wengi sio kazi zao. Kwa hiyo yeye kwa sababu yuko pale akasema, alikuwa na utani kidogo, akasema Blue inaichukua mimi. Kwa hiyo unajua tena na utani fulani. Kwa hiyo ndio ilikuwa hivyo.
Sawa, na kwenye maisha yake moment gani ambayo mlishare unaikumbuka mpaka leo?
Nakumbuka tulienda Rwanda, mimi nilialikwa Rwanda kwenye show ambayo nasema ndio show yangu kubwa katika kazi yangu ya muziki. Kwa hiyo nilipofika pale watu walijaa sana. Ye mwenyewe na mimi hatukuamini kama ingekuwa vile. So alifurahi sana na aliniambia maneno mengi mazuri ya ambao mpaka leo nayatumia kutokata tamaa. Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Asante sana bro.
Spotlight.